Mchezo wa Simba na Raja Casablanca ulitazama?
Mchezo wa Simba na Raja Casablanca nimeutazama. Ujue Raja, unajua sisi kila siku tunakuwa tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Raja walivyoingia kipindi cha kwanza walikuja kuwaheshimu Simba, akawa na wasoma Simba jinsi wanavyocheza. Raja wakawa wanashambulia wanarudi nyuma. Walivyopata goli la kuongoza wakawa wanashambulia kwa kupiga mipira counter attack. Simba wao kiamini waanze kupata goli waanze kuwashambulia Raja. Kumbe Raja nao wakawa wanashambulia lakini wanazuia. Na Raja wale ni timu ambayo naona wale ni magiants, ni wakubwa. Unajua unepo mkubwa kashacheza kwenye mashindano mpaka kashafika finali, mpaka kashachukua kombe. Akiona wenzake wanavyokuja hapa anafungwa uwanja kwa Mkapa, anawauliza wale majansi wenzake, nyewe mlipitia njia gani mpaka mlishindwa kufanikiwa? Sisi tulipitia njia hii, tulipitia njia hii, tulipitia njia hii, tukafeli. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Raja alichofanya amejipanga kabla kumaliza mechi ya kwao kule, alijipanga, alikuja muda siku nyingi tu. Wakaja kafikia Serengeti, kufikia Serengeti, wakaja mdogo mdogo na mashabiki wao. Umenielewa? Jinsi ya kujipanga wakubwa wanavyojipanga. Hata mwaka huu ninavyokuambia, yani kwa kesho, game ya kesho, usije ukashangaa, yani YANGA ya sasa hivi na YANGA ile ilikuwa nafikiria, YANGA imebadilika sasa hivi.
Wewe unahisi Simba labda hii leo wamekosea wapi labda?
Simba. Yani nikisema Simba amekosea wapi? Yani Simba kama unavyoona beki zao zinakuwa zinakatika. Sababu wale wanatumia mawinga na viungo. Kama unaona viungo alichezesha viungo wawili. Na winga alikuwa kulia na kushoto. Kwa hiyo hicho anachokifanya Raja akichukua mpira na miliki pale kato, shamiliki kato anapiga pembeni kulia na kushoto. Kama alikuwa unamuona Bobo Onyango ile moja kafinywa, kaongopewa, anatanguliza mpira mtu anamwacha refa anafunika tuta. Yaani ule ni uwezo wa mchezaji. Ukicheza na timu kubwa anaangalia, je, wewe ule mkubwa unavyocheza naye unamkabili vipi? Unamsoma jinsi ya kumkabili. So unacheza mpira unafunguka tu, mradi unafunguka, kwa sababu ule mkubwa anajua jinsi ya kucheza mashindano. Huyu ni mkabili vipi? Kama Raja umeona walivyomkabili Simba kutokana na madhaifu yao, ametumia madhaifu yao, amepata chance, ameweka magoli.
Wengi wanamlaumu John Raphael Bocco. Kwa upande wako wewe mshabiki wa YANGA African, hili ni sahihi?
Boko hana makosa yote kwa sababu hao mashabiki wa Simba kipindi anafunga Boko kwenye ligi wako panasemaje, kaudi kuna ubora wake. Walikuwa panasema hapa. Leo hii yupo kwenye mashindano ya kimataifa anasema Boko bwana ondoke. Yaani mashabiki ndio jinsi walivyo. Yaani mashabiki jinsi yao, yani likitokea la kutokea wanatafuta maneno ya kubadilika kuongea. Kama juzi umemsikia msemaji wao alikuwa anapiga kampeni anakwambiaje, sisi kwa Mkapa hatoki mtu. Kama alivyokufa Al Ahly, alivyokufa Vita, leo ameona. Na mpira unajua mpira uchezwi mdomoni. Mpira unachezwa uwanjani kuna pinchi. Wewe ukiamini ushirikina wenzako wanacheza mpira. Ushirikina usaidii chochote. Ndio maana unaambiwa cheza mpira. Yaani wewe tajiri wachezaji walikopo bora, ule tajiri wanavyochezaji walikopo bora ndio watakupatia matokeo.
Lakini Simba imesajili baadhi ya nafasi,
Sasa ukisema amesajili na baadhi ya nafasi, kwani wamelinda uwanja wiki nzima? Hawajalinda uwanja wiki nzima hapa, tumeachia uwanja wiki nzima.
lakini kilichotokea,
Kilichotokea imekuwaje? Yaani wewe kama wewe unalinda uwanja na mwenzako wewe, yani uwanja uchezi, wachezaji ndio wanaicheza. Yaani hata wewe Mwarabu anaweza kukwambia bwana kaa nao hata mwezi mzima. Lakini akicheza mpira anacheza mpira na anakufunga. Sababu anajua jinsi ya kutumia madhaifu yako wewe akufunge vipi.
baadhi ya mashabiki wa Simba wanalaumu kwamba kocha Robertinho na kocha Juma Mgunda, wanasema kwamba ni bora Juma Mgunda.
Wewe kocha bora yule.
Nani sasa?
Yule kocha Mbrazili yule na Juma Mgunda. Wewe Juma Mgunda ana ubora gani wakati anasaidiwa? Yule kocha bora kwa sababu yule kocha si wa Vipers, yule kocha si ndo katufunga sisi YANGA, si ndo akasema kocha bora. Leo hiyo anasemaje kocha sio bora wakati kocha yule ni bora? Kwa hiyo leo kufungwa na Mwarabu ndo kocha bora. Sema Simba anashindwa kujielewa mashabiki wa Simba. Timu waliocheza nayo ni kubwa, hapo wale ni majiants.
Wanasema kwamba timu kubwa imefungwa Al Ahly hapa katika ardhi ya Tanzania na wale Raja Casablanca ni wadogo zaidi ya wale.
Sasa Al Ahly ukisema na Raja, Al Ahly inategemea alipitia njia gani? Wewe ujiulize, huyu kaja hapa kapata matokeo na kampiga Simba goli 3. Kapitia njia gani mpaka kafanikiwa? Unajua hawa wakubwa wote wanavyokuja huku taifa, hawa wanavyocheza uwanja huu kwa Mkapa. Akishaona jana mwenzake kafungwa anajiuliza huyu alipitia njia gani? Yaani wanaulizana, Waarabu wanaambizana. Bwana nilipitia njia hii, nilipitia njia hii, nilipitia njia hii, basi haina shida. Ndio maana wale Raja katika pointi yao ya msingi wanapokuja hapa Tanzania walisema kabisa, walipost wanaenda wapi? Walisema wanaenda Serengeti. Ile ndo akili yao ya kwanza kutoa airport. Umenielewa? Yaani yale ndio ni malengo ya kwanza. Yaani wewe adui yako ili mkabili, kuna sehemu za kumkabili, unajua huyu ni nyanzo kumuumiza wapi kabla tuenda kwenye pinchi.
Neno lako moja kwa uongozi wa klabu ya Simba.
Kwa klabu ya Simba.
Unaushauri nini?
Mimi nawashauri waendelee naye kocha kwa sababu waendelee kutengeneza timu. Wasajili wachezaji wazuri wenye quality. Tu anasajili wachezaji kwa kuwapamba mashabiki na wanachama. Sisi huko YANGA tushatoka. Huko tushatoka, ndio maana tumeleta Aziz Ki, Tumeleta baadhi ya wachezaji wengine ili kiwango kionekane na wachezaji tusajili wachezaji waliokuwa bora. Unajua ule mpira kizamani wa kuongopeana, yule anajua yule ana nini, ndio unaathirika kama hivi, unakula goli tatu. Huu ni mpira, mpira ujue mpira uchezwe chumbani, mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona.
Leo kwenye presi ya kocha Nasri Nabi amesema kwamba kesho Aziz Ki Stefano Ki hatakuwepo.
Kocha ndo mwenye maamuzi.
Je, kama ikiwa kweli?
Kocha ndo mwenye maamuzi. Unaweza kaambia Aziz Ki hata kuwepo kwa mkuta uwanjani akacheza.
Tupo na kazi moja tu ya kuisambaratisha hii nini anasema wananchi. Tuko hapa.
Mpira kwanza uliutazama hii leo?
Leo nimeangalia iko ni kama makosa tu kidogo ya mchezo, lakini Simba iko bado mtetezi ya nchi hii hapa ya Tanzania.
Uliona Simba imekosea wapi hii leo?
Simba basi tu kama tunasema tu kama mistake tu fulani hivi ambayo mwalimu amefanya mambo yake yote, lakini iko wachezaji imekosea kidogo, lakini mambo mechi ijayo mambo itakuwa bien kabisa.
Lakini wanasema kwamba Simba hii ndio safari yao, ndio kwa heri tena.
Hapana, bado iko michezo, imecheza michezo miwili, bado michezo minne. Tunaenda, tunatoka hapa tunaenda hapo Kampala. Kampala pale tunafanya vitu kubwa sana pale Simba. Tunapiga nje ndani tunakuwa na pointi 6. Anakuja hapa yule nani yule Roya iko hapa anakufa.
Wewe ni shabiki wa Mazembe lakini unaonekana kama vile ni shabiki wa Simba.
Yes. Hapana, mimi ni shabiki ya Simba hapo ni shabiki ya Mazembe. Ila napenda kusemaje, wote wapenzi wa Simba, kesho tuungane wote kwa ajili ya kitu hii moya. Kesho hiyo Jumapili tuna hapa shughuli moya ya kufanya hapa kumsambaratisha huyu anaitwa mwananchi. Mwananchi ambaye yuko ya mchongo, mwananchi ya mchongo tunasema.
Ni mchezo ni wa aina gani hiyo kesho?
Sisi kesho tunasema pira, tunapiga pira lile pira loketo.
Lakini mwananchi uko vizuri?
Piga loketo, unajua maana loketo?
Sijui.
Loketo hii hapa inaitwa hii ndio loketo.
Hiyo ndio loketo.
Loketo hii hapa.
Loketo mnakata viuno?
Yes, ndio maana ya loketo. Yaani kesho ipo ile wananchi tunapigia loketo ya hivi ile. Tunasambaratisha hapa yote.
Goli ngapi?
Tunataka tatu ila tukikosa kidogo mbili moja itatosha sana.
Mchezo wa hii leo Simba na Raja Casablanca, unahisi labda kocha amekosea wapi?
Hapana, kosa hawezi kosea. Ila kidogo wale wachezaji kidogo maelekezo kidogo ipo kosea kidogo.
Kaka, kwani usiseme hatuna timu?
Hapana, timu ipo.
Mbona unataka kutupaka bwana?
No. Yaani katika nchi ya Tanzania hamna timu zaidi ya Simba Sports Club.
Sasa wachezaji wamekosea.
Lakini mbona kama unaonekana umevaa nguo mbili, ndani una nguo nyekundu?
Yes, yani kwamba yani hapa nina uhalisia alafu na yani mimi kama hivyo kuna kitu inaitwa kinyonga.